Hello, this is Elite FX. Karibu katika session ya leo. So this week tulibahatika kuonana na wafanyakazi wa Exness Broker na tukashare baadhi ya mambo mawili matatu, na kuna baadhi ya vitu ambavyo tulidiscuss na tuliongelea juu ya mapana kabisa soko zima la Afrika. So habari hizo njema nataka nikusogezea hapa sasa hivi ili uweze kujua baadhi ya vitu ambavyo probably inawezekana ulikuwa uvijui about broker huyu. Kwanza, minimum deposit ya broker huyu ni dola 10 tu. Kwa ukiwa na dola 10 za Kitanzania unaweza ukafungua account kwa broker huyu. Lakini sifa ya pili ambayo imenivutia zaidi na binafsi hata nilivyoonana nao niliwapongeza, wamefanikiwa kurudisha huduma ya mobile payments original ile yenyewe, yani sio ile ya kupitia kwa agents, sawa. Hapo katikati huduma za kudeposit kwa kutumia simu na kuwithdraw kwa kutumia simu zilikuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu tulikuwa tunatumia local agents. Sasa local agents kuna baadhi ya changamoto ambazo wale watu walikuwa na experience, baadhi ya watu walikuwa wanaibiwa pesa zao. Ilikuwa haina privacy, yani kama mimi nataka kudeposit lazima nimtafute mtu anawekea hela kwenye account yangu, so everybody mtu anajua kabisa kwamba mtu fulani ameweka kiasi fulani na mtu fulani ame withdraw kiasi fulani, so ilikuwa haina privacy na sometimes ilikuwa sio convenient sana, kwa sababu sometimes inaweza ikawa na delay. Broker agent anaweza ukamtumia hela akakwambia na mambo mengi nitakudepositia baada ya muda na story kama hizo, na wakati mwingine unaweza ukaibiwa, lakini sometimes hata rate hazikuwa fair. So Exness wamerudisha ile huduma ambayo ilikuwa yani mwanzoni kabisa ilikuwa inatolewaga na Templar, kwa sababu hata sasa hivi hata Templar mwenyewe hatoi, kwa sababu Templar naye anatumia local agent kufanya payments, lakini huyu Exness amerudisha ile huduma ambayo ameingia partnership na Voda, so tunaweka na kutoa hela direct kutoka kwa Voda. Na actually niliongea nao and they tell me kwamba it's complete free. Exness kama Exness hawacharge chochote kutokana na kufanya kwako deposit au withdraw, they charge free, japokuwa utapata makato kidogo ya Voda kwa sababu unapokuwa unalipia kuna ile amount kidogo ambayo unakata kwenye kulipia, na unapokuwa una withdraw inakuwa it's completely free na it's instant, haipitii kwa mtu yeyote, ni wewe na simu yako na ni wewe na Voda yako, Voda yako na wewe. So nikaona ni share habari njema na wewe, lakini pia kufungua account kwa broker huyu is very easy na anahitaji tu kitambulisho na document moja ambayo inaonyesha makazi yako, then your account itakuwa inafunguka kwa urahisi. Kama una changamoto yote ya kufungua account, tupo kwa ajili ya kukusaidia na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa sawa sawa. So nataka nionyeshe urahisi wa kufanya deposit na urahisi wa kufanya withdraw ili kwamba uweze kujionea mwenyewe ni jinsi gani ambavyo ilikuwa ni rahisi. Okay, hii ni menu ya Exness. Kuna my accounts ambayo utaona account zako kama una real, una MT4, kuna MT4 na MT5. So mwenyewe utachagua nini ambayo unataka. Lakini unaweza uka download app kama unavyoweza kuona hapo. Lakini pia kuna deposit ambayo unataka tufanye. Sasa kwenye kudeposit kuna njia mbalimbali. Hapo juu imewekwa recent method ambayo imetumika, ni mara mwisho nilifanya kwa kutumia mobile money na simu yangu ya Tigo. Nitakuonyesha jinsi gani ambavyo iko rahisi, lakini unaweza ukatumia Bitcoin, unaweza ukatumia USDT, unaweza ukatumia Neteller, unaweza ukatumia Webmoney, unaweza ukatumia Skrill, unaweza ukatumia Perfect Money na unaweza ukatumia bank card katika kufanya payments. Kiukweli kabisa huyu ni moja ya broker ambayo nimebahatika kuongea na wafanyakazi wake ana kwa ana. And ukiangalia anaonyesha kwamba ni broker fulani ambaye anataka kuinvest sana kwenye soko la Afrika. So he's try his level best kuja na huduma bora. Yaani kitendo cha kurudisha hata ile local I mean mobile payments ambayo ni ya Voda Direct is a very big step, kwa sababu mtu una deposit na unaweza ukafanya hapo hapo withdraw within a minute na pesa yako ukawa umepata. So how do we do deposit? Unaenda moja kwa moja kwenye mobile money. Sasa kama wewe sio recently, kama hujawahi kuitumia, ina maana utashuka mpaka huku chini ambapo utakuta mobile money. Alafu kwenye mobile money then utajaza account, utachagua account. Kama una trading account more than one utachagua. Kama unataka kudeposit kwenye MT5 au MT4 Then ukishachagua account kama hivi, then utaandika kiasi ambacho unataka kudeposit kwa Kitanzania. Let's say kwamba mimi nataka kudeposit 30,000. Sawa? Then nitakuletea kwamba kwa 30,000 rate yao ni 2318. Sawa? So utakuwa utapata dola 12.94. Sawa? Then utaenda continue. Ukishaenda continue itakuelezea kwamba ni mobile money, utakuwa ulipe 30 na hakuna commission yote katika kuweka, na rate moja ya Kitanzania ni sawasawa na US dollar. Hii hapa exchange rate amekupa, then utabonyeza confirm. Lakini pia yuko very transparent, yani anajaribu kuonyesha kila kitu. Then baada ya hapa utaandika phone number yako, mimi kwa sababu nimeandika inaonekana, na utaandika jina ambalo mimi hapa ni Elia Mbaga, then uta confirm. Utakavyokuwa umeconfirm, huu ndo utakuwa mfululizo wa jinsi ambavyo utafanya. Utapiga nyota ya Tigo kwa sababu mimi nimeandika namba yangu ya Tigo, nyota 150 01 leli. Alafu utaenda kwenye option, utaenda kwenye payments, malipo, then utaambiwa uingize a company number, ambayo company number ndo utaingiza hapa 400 700. Then baada ya hapo utaambiwa uingize reference, ambayo reference ndo hii hapa. Sawa, utaicopy. Then baada ya hapo utaambiwa uingize amount, utaingiza password, mzigo utakuwa umesomeka. So how we do this, tunafanya hivi, nyota 150 nyota unapiga, alafu then unakuja hapa kwenye okay, unakuja hapa kwenye kulipa bill namba 4. Ukishakuja namba 4 kwenye kulipa bill, unakuja namba 3, ingiza namba ya kampuni, utaingiza namba 3 ambayo namba ya kampuni ndio ile 400 700. Then baada ya hapo utaambiwa uingize kumbukumbu namba ambayo ndio ile reference number. Kwa sababu hii nilicopy, na maana hapa nitaipaste. Kama hauna option ya kucopy na kupaste, utaandika hizi namba na herufi kama zilivyo, then utakuja kuziandika hapa. Then utaambiwa uingize kiasi. Kiasi pale tuliingiza 30. Sawa. Baada ya kuingiza kiasi itakuletea hiyo maelezo ya kampuni, jina la kampuni, kumbukumbu namba na vile kama unaambiwa uingize namba ya. So ukimaliza kuingiza namba C itaonekana. Then baada ya hapo utatumiwa message na Tigo Pesa. Sawa? Okay, malipo ya Ankara ya 30,000 yamefanyika kikamilifu kwa lipa namba hiyo hapo. Salio lako ni hilo hapo, ukiachana mambo ya salio. Inaonyesha kwamba imeshalipa. Ukishamaliza hapo utarudi kwenye system. Nataka nikuonyeshe how fast it is. Ukirudi kwenye system, okay, ita refresh. Okay, naona my internet kidogo haiko vizuri, but that's how you gonna do. Utai refresh. Okay, imekubali. Ukisha refresh, mzigo huu hapo tayari umeshasoma dola 12.94, sawa, ambazo tayari zimeshaingia. So unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo iko very fast. Hauendi kwa agent, haupigiwi simu, hauongei na mtu yoyote, ni wewe na simu yako, ni kulipia, mzigo unaingia na kutoa ni hivyo hivyo. Na kumbuka kwamba hawa hawachaji gharama ya kutoa. So nitakuonyesha ni jinsi gani ya kufanya withdraw. Tuenda hapa kwenye withdraw, unaambiwa unataka ku withdraw kwa njia gani? Unataka ku withdraw kwa Neteller, Perfect Money, Web Money, Skrill na njia nyingine. Mimi nitasema kwamba nataka ku withdraw kwa njia ya mobile money. Sasa kwa sababu hujai kutumia mobile money, haikai hapa juu. Mobile money utakuja kuichukua huku chini. Sawa? Yaani nakupa option nyingi, unaweza ukaitransfer pia kwa other users au kwa another account. So nakuja hapa mobile money. Sawa? Ukishakuja mobile money utaingiza pesa kwa Kitanzania. Utachagua account hii hapa. Account ambayo nataka kutoa ni dola 12.94. Sawa? Ambayo itakuwa ni 29,892 kwa sababu alikata pale. Then na confirm. Sawa? Je, una confirm kwamba watoa hizo ambao ni thamani ni 29,893.
Nikiconfirm itaniambia niingize hizi code, naingiza kama zifuatavyo. Code nakuja kuingiza hapa, then na confirm. Nikiconfirm ina maana tayari, ina maana hapo inakuwa nimekamilisha. Itaniambia ni put mobile details, namba yangu hiyo hapo, utaandika namba yako, utaandika na jina, uta confirm your request is in progress. Sawa? Kwa ina maana hapo tayari ombi langu la kufanya withdraw limeshashughulikiwa. Kumbuka hii 30 nimeideposit sasa hivi na saa hiyo hiyo naifanyia withdraw. So most of the broker hawaruhusu hichi kitu, lakini huyu Exness kwa sababu yeye hanaga noma na mtu na he is very serious. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo yuko very serious. Yaani unaweka hapo hapo na hapo hapo unaweza ukatoa. Hii ni akaunti yangu kabisa na anafanya kabisa demonstration kuonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo mambo yanakuwa ni marahisi kiasi hicho. So naomba niangalie kama message yangu ya Tigo Pesa imeshakuja. Okay. Naona bado ipo ile ya kulipia tu. So kama unahitaji kufungua account kwa broker huyu, usisite kunicheck, nitashare na wewe link. Lakini kwa wale watu ambao tayari nishawatumiaga link, nadhani kwenye zile link zangu nimeshatuma. Naomba nikuonyeshe kabisa. Okay. Naona internet kama haiko vizuri. So kwa wale watu ambao, okay, hapa Exness ni broker namba moja, yani nimemweka namba moja because he's the best and he's the leading broker. Ni broker ambaye ana volume kubwa ya client, yani duniani ndo anaongoza. Kwa hiyo utakachofanya utakliki link kwa hapo, itakupeleka moja kwa moja kwenye ile fomu ya kufungua account. Utajaza details zako, afu then utaendelea. Kwa hiyo itakuleta mpaka hapa, utakuja open account, utajaza particular zako, utajaza country, utajaza email, utatengeneza password, utaconfirm na utaendelea na procedure nyingine. Haina ugumu wote wa kufungua. Okay, let me show you Tanzania. Your email address ni hiyo, sema itakataa kwa sababu tayari ipo. Okay, message ya Tigo Pesa hii hapa imekuja. Okay, hamisha pesa imekamilika. Okay, umepokea shilingi 29,893. So unaweza ukaona nimedeposit hii hapa, ilikuwa saa 4 na dakika 20. Sasa hivi ni saa 4 na dakika 25. Within 5 minutes nimefanya deposit na nimefanya withdraw. Yani less than 2 minutes hela yako inakuwa imekuja kwenye simu yako. Sasa unataka broker akupe nini tena? Sawa? Maisha yetu yale ya zamani ya Templar mzee, unaweka dola 10 una trade mzee, unapiga profit yako unaivuta hapo hapo, yamerudi. And the Exness broker he can provide to you. Kwa baada ya hapo unabonyeza continue, itakupeleka to the next chapter ya kufanya registration. So guys, this is the best broker. Yani he is the best. So open account, minimum deposit yake ni rahisi, ana mobile payments nzuri ambao ni chap kabisa. Ni wewe tu mwenyewe kufanya trading. Thanks so much and have a nice time. Bye.